Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein. Miongoni mwa yale tuliyokuwa nayo ni Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan amesema taifa lake litasimama na Palestine katika kutafuta utu na uhuru wa watu wa taifa hilo. Rais huyo wa Uturuki amesema Marekani pamoja na Ulaya na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ndio vichocheo tu mikononi mwa muuaji katili anayejulikana kama Netanyahu. Zaidi endelea kuwa nami ni kufahamishe kwa mapana juu ya hili. Rais wa Uturuki amethibitisha kuunga mkono kwa kiasi kikubwa kwa nchi hiyo kwa Palestina, huku Israel ikiendelea kufanya mashambulizi mabaya katika maeneo yanayokaliwa kwa mabavu huko Gaza. Kama adui wa wakandamizaji na mlinzi wanaowakandamizwa, Uturuki atasimama kando ya Palestina katika mapambano yake ya uhuru na utu dhidi ya mtandao wa mauaji ya halaiki, Recep Tayyip Erdogan alisema wakati wa mkutano huko Istanbul uliofanyika na viongozi wa eneo hilo siku ya Jumamosi. Marekani, Ulaya na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa zimekuwa vichezeo tu mikononi mwa muuaji mkatili anayejulikana kama Netanyahu, akimzungumzia Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu. Akiashiria idadi ya vifo vya watoto katika mashambulizi yanayoendelea ya Israeli dhidi ya Gaza, alisema watoto 20,000 wamekufa, hakuna hata mtu mmoja aliyejitokeza kusema hii ni aibu. Kimsingi, nchi za Magharibi pamoja na Marekani zimekuwa zikiunga mkono upande wa Israel inayoua maelfu ya watu, lakini lingekuwa ni taifa jingine, nchi hizo za Magharibi huenda zingetoa kauli tata juu ya mauaji hayo, lakini wamekuwa kimya, Erdogan anasema. Maelfu ya wanawake wamekufa na mashirika ya kutetea haki za wanawake hajatamka neno lolote, aliongeza Erdogan. Hata hivyo, amewazungumzia waandishi wa habari wa nchi za Magharibi ambao wanashadadia mauaji haya kwamba hawazungumzi yoyote. Lakini yote hii anasema pengine ni kutokana tu wana maslahi yao binafsi kwa upande wa Israel. Jukumu la mauaji la watu wasiokuwa na hatia karibia 50,000 bila shaka linatokana na vikosi vya Israel vinavyoikalia kwa mabavu Palestina kinyume cha sheria, rais huyo wa Uturuki alisisitiza. Waandishi wa habari 175 pia wamekufa na vyombo vya habari vya kimataifa havijali hata kidogo, Erdogan anaelezea zaidi. Hata hivyo, rais huyo wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan anasisitiza akiongeza kuwa wale wanaotoa msaada usio na masharti kwa serikali ya Israel na kutuma silaha, risasi pia wanashiriki waziwazi katika mauaji haya. Erdogan alionyesha heshima kwa viongozi na wanachama wa mukawama wa Palestina ambayo imekuwa hadithi isiyo tu kupitia mapambano yao bali pia kwa mauaji yao ya shahidi na kwa mashujaa wote ambao wameinywesha ardhi ya Gaza kwa damu yao iliyobarikiwa. Namtakia rehema za Mungu Yahya Sinwar, kiongozi wa Hamas ambaye aliuawa shahidi hivi majuzi, aliongoza Bwana Recep Tayyip Erdogan. Kwa upande wake, waziri wa mambo ya kigeni wa Uturuki Hakan Fidan amekutana na waziri mwenzake wa Iran Abbas Araghchi mjini Istanbul kujadili hali ya mvutano unaoendelea katika eneo la Mashariki ya Kati. Araghchi kwa upande wake amerai juu ya kile kinachoendelea juu ya mauaji ya Wapalestina yasiyokuwa na hatia. Araghchi alifanya ziara ya siku mbili mjini Uturuki, ziara ambayo ilianza siku ya Ijumaa, na mazungumzo ya Jumamosi yalilenga mzozo unaoendelea huko Gaza, ambapo mawaziri hao wote wawili wakiangazia uwezekano wa hali hiyo kuingia mzozo mpana wa kikanda. Na katika mkutano huo wa pamoja na waandishi wa habari, Fidan alisisitiza uzito wa hali hiyo, akionya kwamba hatari ya mzozo wa Israel na Palestina kuenea katika eneo lote lazima kamwe upuuzwe. Alisisitiza kwamba tuko katikati ya mvutano ambao unaweza kuwa na athari ulimwenguni kote. Sambamba na hili, alisisitiza dhamira ya Uturuki ya kuunga mkono juhudi za upatanisho wa Palestina na kuliita lengo muhimu sana la kimkakati. Waziri wa mambo ya nje huyo wa Uturuki pia alijadili mkutano wake na wajumbe wa Hamas siku ya Ijumaa, ambapo walilenga kutoa misaada ya kibinadamu kwa Gaza na kuhamasisha uungaji mkono wa kimataifa kwa kadhia ya Palestina. Lakini hebu tujiulize, kwa nini Uturuki inaunga mkono upande wa Palestina?
Katika nusu ya pili ya karne ya 20, Israel na Uturuki zilifurahia uhusiano wa karibu wa kiuchumi na kimkakati. Uturuki pia ilikuwa nchi ya kwanza katika eneo hilo kuitambua rasmi Israel baada ya kuanzishwa. Lakini haikuchukua muda mrefu baada ya Recep Tayyip Erdogan kuingia madarakani mwaka 2002 ambapo uhusiano na Israel ulianza kudorora. Mnamo mwaka 2006, kiongozi wa Hamas wakati huo Khaled Meshaal alitembelea Uturuki kufuatia mwaliko wa Bwana Erdogan. Hamas wakati huo ilikuwa imeteuliwa kwa kundi la kigaidi na Israel, Marekani na Umoja wa Ulaya miongoni mwa wengine. Na mgogoro wa kwanza wa kidiplomasia kati ya Israel na Uturuki ulijitokeza mbele ya hadhira ya dunia mwaka 2009 na Bwana Erdogan alipotoka nje ya mkutano wakati wa kongamano la kiuchumi la dunia huko Davos baada ya mzozo wa aliyekuwa rais wa Israel wakati huo Shimon Peres kuhusu mashambulizi ya anga ya Israel huko Gaza. Kiongozi wa Uturuki aliapa kutorejea tena Davos na hajarejea tangu wakati huo. Lakini mwaka mmoja tu baadaye mvutano ulifikia hatua mbaya wakati meli yao iliposafiri kutoka Istanbul hadi Gaza ikiongozwa na kundi la boti zilizokuwa zimebeba watu wa kujitolea na misaada ya kibinadamu ili kukabiliana na kizuizi cha baharini cha Israel kwenye ukanda wa Gaza. Wakati meli yao ya Mavi Marmara ilipokataa kusimama, makomando wa Israel walivamia katika maji ya kimataifa na raia 10 wa Uturuki waliuawa kwenye meli hiyo na waliuawa katika mapigano yaliyofuata. Tukio hilo lilipelekea Uturuki kusitisha uhusiano wa kidiplomasia na Israel kwa miaka kadhaa, na ni wakati ambapo sasa wakaanzisha uhusiano rasmi na Palestine, ambayo pia kulingana na Nabi Sari Ertem, mwelekeo wa Uturuki kutoka Israel na kuelekea kwa Wapalestina unatokana na wahafidhina wanaunga mkono Uislamu na chama cha AKP cha Bwana Erdogan. Wakati uungaji mkono wa Bwana Erdogan kwa Wapalestina ni wa dhati, anasema pia ulilenga kutuliza makundi ya kisiasa ya kihafidhina kitaifa ambayo hayakuona mwitikio wa kutosha kutoka kwa chama cha Erdogan AKP katika siku za kwanza za vita. Hata hivyo, mkuu wa chama kikuu cha upinzani cha Republican People's Party nchini Uturuki, Ozgur Ozel, alitoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kuchukua hatua kwa Gaza, na kiongozi wa chama kikuu cha pili cha upinzani Meral Aksener amemtaja waziri mkuu wa Israel kama gaidi. Hata hivyo, msaada huu kwa Hamas umeigharimu kwa kiasi kikubwa Uturuki, na uhusiano ulipodorora kati ya Uturuki na Israel ulirejeshwa mwaka uliopita tu, na kisha ndani ya miezi kadhaa baada ya nchi hizo mbili kuwateua tena mabalozi wao, vita vilizuka. Uturuki ilimrudisha nyumbani balozi wake na mjumbe wa Israel akarejea kutokana na wasiwasi wa kiusalama. Giorgio Cafiero, mkurugenzi mtendaji wa Ghuba State Analytics, mshauri wa masuala ya hatari ya kijiografia yenye makao yake mjini Washington DC, anasema Rais Erdogan hana uwezekano wa kubadili njia. Ana wafuasi wake wa ndani na wapiga kura na hawezi kupuuza shinikizo kama hilo kutoka ndani ya Uturuki na kituo chake, anasema. Hata hivyo, moja kati ya sababu kuu ambayo inatajwa na haiwezi kupuuzwa ni nia ya kuzingatiwa kuwa kiongozi mwenye nguvu wa Kiislamu. Erdogan ni mkuu wa nchi anayeheshimika katika ulimwengu mzima wa Kiislamu na ana wafuasi wa kikanda na kimataifa pia, na ikumbukwe nchi yake ni miongoni mwa mataifa ya Kiislamu, na hivyo kukaa upande wa Palestina ni kule kwa kuzingatia dini ya Uislamu, na ndiyo sababu kuu ambayo wengi wanaiona kwamba kwa nini Bwana Erdogan na Uturuki yake wameegemea upande wa Uturuki na wamesema wataiunga mkono kwa njia yoyote ile. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio ambayo tunayo kwa wakati huu. Nawe unao nafasi ya kulike, unao nafasi ya kucomment pamoja na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utaweza kuyafahamu mengi ya ulimwengu.